Leo sisi ni The Kazinjas na tulikuwa tuna wazo la kurekodi video, lakini actually Vai ndo alileta wazo.
Hey. Mhm. Ndiyo.
Sasa likaja swala la what are we going to talk about?
Mhm.
Mpaka sasa hatujui tutaongelea nini, lakini idea ilikuwa ni kama fuzzy idea, like something about holiday.
Yeah, it's holiday season.
Yeah. And it's funny because my father-in-law, he passed by our house today na akawa ananiuliza, "Hey, mambo yanaendaje?"
Yeah.
Nikamwambia, "Ah, nipo likizo bwana." Kwenye hizi kazi ambazo especially entrepreneurs, wale ambao wamejiajiri na wale ma CEO wa NGO ndio wanakomaa wenyewe.
Mm.
Kuna kipindi inakuwa ngumu sana like kuwa na muda wa kupumzika, sababu kila wakati ni kazi unafanya wewe, uinitiate, ufanye na vitu vingine kama hivyo, na sasa unawaza nichukue holiday, nifanye niende holiday wakati kuna mambo hayajakaa sawa, sijui miradi haijafanya nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
I don't know, ngoja tuone perspective alionayo Vai kuhusu hiyo issue ya holiday. What do you think about it?
Okay, kusema za kweli mimi ni season ambayo kwanza naipenda sana, Disemba. Yaani kishafikaga tu ya Disemba 1, yani imekaa kisherehe sherehe yani. Inakuwa inakupa vibe fulani hivi la yani party party, unajua Disemba namna ambavyo imekaa inaanza ile tarehe 25. Kwanza inaanza 9 Disemba kama leo. Inakuja hiyo tarehe 25, inakuja 26, kunakuja mwaka mpya.
Yeah.
Kwa hiyo nini season fulani hivi ambayo inakuwa yani inakutaka tu yani urest. Kwa hiyo sometimes kama ni mtu ambaye unajikuta labda okay, kama alivyosema hapa Bwana Daud kwamba ukiwa bosi wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe ndo unafanya kazi zako, kama ni biashara au labda hivyo, kama una taasisi yako au labda sijui una nini na nini, yani hivyo kwamba wewe ndio your own boss.
Yeah.
It's easy kujikuta kwamba una overwork.
Yeah.
Yeah, yani kwamba ile okay, sasa naenda likizo ili nini, yani unajua Kwa hiyo unaweza ukajikuta tu unafanya kazi unafanya kazi unafanya kazi, unasema nitapumzika wiki fulani, inakuja kazi zinakuja zinakuja.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu wewe kama wewe pia kujipangia kwamba okay, kazi zipo na zitaendelea kuwepo, zilikuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo, sio kwamba ndo zinaisha.
Yeah. Yeah.
Yani as long as mtu hafi
Yeah.
yani as long as yani ni emergency ambayo mtu hafi, mtu afanye nini, like unahitaji kwenda yani kupata mapumziko. Yeah.
Yeah. Nakumbuka wakati mwaka 2019, mwaka 2020 nilikuwa nafanya kazi kwenye meli ya vitabu ya Logos Hope. Most of you, you will know about it. Na sikuwahi kuamini kwamba mtu kuna siku anaweza akaamka anaumwa kwa sababu tu hajapata muda wa kupumzika kwa sababu ya kazi.
Mm.
Na kule ilivyokuwa, unafanya kazi masaa 8 alafu kwa siku 5, siku moja ya kupumzika, siku moja ya kufanya huduma za jamii.
Mm.
Na it's hard work, like ni unafanya kazi kweli kweli. Kama umepewa kazi hayo masaa yote 8 ni unafanya kazi.
Mhm. Nafanya kazi.
Of course kuna zile breaks na vitu kama hivyo, lakini haya masaa yote unafanya kazi. Kuna siku moja nimeamka naumwa kweli. Sasa nikaenda kwa meneja wangu nikamwambia, "Ah, nisikia kuumwa bwana." Akaniuliza, "Daudi, mara mwisho umepumzika lini?" Kaanza kupiga mahesabu.
Mhm.
Ta, ta, ta. Nikamwambia hamna. Akaniambia sawa, sasa naenda kwenye clinic kwa wakuandikie kibali. Kuna utaratibu kwa clinic wanakuandikia kibali kwamba unatakiwa upumzike na vitu kama hivyo. And from there nikagundua, ah, kumbe ndio hivyo, kwa sababu hata nilivyoenda clinic sikukutwa na ugonjwa wowote.
Mm. Okay.
Daktari tu aliniambia nenda kapumzike.
Mhm.
So sasa sile kibongo bongo sisi, kwa sababu vile ni kama umetumwa na kijiji, kwa hiyo unataka ufanye kazi yeah. Lakini nafikiri ni muhimu kwamba tunapojitunza sasa hivi, maana yake tunajiweka tayari kufanya vizuri baadaye.
Yeah. Mm. Yeah.
Imagine ume overwork na umechoka sana alafu na una hela, yani hautakuwa na ile nguvu ya kuspend hivyo vitu ulivyo navyo.
Yeah.
Kwa hiyo it's best to take some time to rest, sio tu kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya future ya kile unachokifanya na future ya familia yako.
Mhm. Yeah. Yeah.
Uliposema hivyo nikawa nimekumbuka kuna one of our friends alikuwa anatuhadisia, anasema kwamba yani alikuwa anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi, then akawa anajisikia hivyo kuumwa, akaenda hospitali. Yaani hospitali hawakumkuta na ugonjwa, lakini walimlaza. Akawa sema, "Bwana, niacheni mimi nina mambo ya kufanya, sijui nini na nini, kwa nini mnanilaza?"
Oh, ndio.
Unajua ile.
Yeah.
Wakamwambia, "No, tumekuweka hapa kwa sababu tunajua tukikuachia utapumzika, utaenda kufanya kazi.
Utarudi kwenye gari.
Yaani wewe haumwi chochote, lakini unahitaji kurest. Kwa hiyo tusipokulaza utarudi kule utaendelea kufanya kazi." Kwa hiyo yani mwili wa mwanadamu jinsi ulivyo ni kwamba kuna muda tu unahitaji ku recharge. Kwa hiyo usifanye, yani mwendo bado ni mrefu, kwa sababu mwili huu ndo unauhitaji kwa ajili ya kutimiza hata hayo maono yako. Yeah. Kwa hiyo yani it's good kwenye hii season kuna wafanyabiashara ambao unakuta hichi ndo kipindi, yani ndo high season ya kuuza, ya kufanya nini, ya kufanya nini.
Na ni kweli.
Baada ya hayo yote, tafuta tu muda fulani hivi, rest, na ikiwezekana kweli unaweza ukawa wewe mwenyewe unafanya kwa sababu ndo season yako ya kuuza ama ya kufanya kazi, lakini pia sio vibaya, yani kama una timu yako unaweza kuwaamini.
Una delegate, yeah.
Yeah, yani yes, yani kwamba labda mkapeana nafasi kwamba labda wewe utapumzika wiki hii, then kipindi fulani tena labda tutafanya hivi na vile, naweka tu ule utaratibu ambao kuhakikisha kwamba kila mtu anapata muda wa kupumzika, kwa sababu unaona kuna some wafanyabiashara unakuta mtu yani wanakesha kupakua mizigo, kesho yake wanakesha kuwapa watu tena hiyo mizigo, sijui kudeliver, sijui kufanya nini. Kwa hiyo kunakuwa kuna a lot of hizo, yani hizo heka heka hizo, lakini katikati ya heka heka ni kweli utafanya kazi, lakini tafuta muda kidogo, siku moja, siku mbili, lala.
Yeah.
Unajua saa ingine ukiwa umechoka, yani hasira tu za ghafla zinakujaga, yani ukiwa umechoka, ukiwa una njaa, yani unaweza ukawa ujikuta yani una hasira, yani uko emotional, kitu kidogo kinakutikisa, unataka muda wote kulipuka, lakini kumbe ulihitaji tu kupata tu usingizi fulani ambao hauna, yani hauingiliwi na chochote, ukalala usingizi wako mzuri, ukazima simu yako kwa muda fulani, ukalala, basi ukiamka unajisikia fresh, maisha mengine yanaendelea.
It's true. Yeah. Hivi baby, mtu akisema Jumatatu, akilini mwako inakuja nini?
Mtu akisema Jumatatu, yani kwanza tu Jumatatu,
Utatuambia nayo hapo kwenye comment, mtu akisema Jumatatu kwako inakuwa, how do you feel, your reaction inakuwa vipi?
yani najua tu Jumatatu yani ni kazi kazi.
Jumatatu ni kazi.
Yeah.
Sasa nimewahi kufanya kazi sehemu ambayo Jumatatu ni off day, hakuna yoyote anayefanya kazi.
Okay.
Sasa pale mimi mindset yangu ilibadilishwa sana juu ya maana ya kazi na kupumzika, kwa sababu tumezoea oh, Blue Monday, Blue Monday, busy Monday, ngoja tukapambane, ngoja tukahangaike.
Okay. Ndio, yani jijiji.
Lakini wewe unavyosema hivyo kuhangaika nani, kuna mwingine Jumatatu ndio anaenda beach, anaenda kuogelea, anaenda kurest.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba of course sikatai kwa sababu tuna mifumo na system ambayo inatufanya tuwe hivyo, lakini pale ambapo sisi tuna uwezo wa kuamua mfumo wetu wa kazi uweje, jitahidi sana usiendelee na vile vile na system ya, kwa maana ya usiendelee na mifumo ile ile ambayo mwisho wa siku inakugandamiza, inakunyima uhuru. Kumbuka wewe ndio una uamuzi wa mwisho juu ya maisha yako. Yaani hakuna yoyote ambaye anaamua juu ya maisha yako, ni wewe. Ukiamua cha kufanya na unakifanya, kwa sababu ndio wewe ambao utafeel consequence ya maamuzi unayoyafanya na athari ya maamuzi yale unayoyafanya. David, do you have anything to add?
Yeah, wakati unaongea hapo kwamba wewe ndo una maamuzi ya mwili wako, ya maamuzi ya maisha yako, eh?
Yeah.
Okay. Nikawa nimekumbuka kuna ofisi fulani hivi niliwahi kwenda, nikakuta wamebandika karatasi. Ile karatasi ikawa inaelezea vitu fulani fulani pale, lakini katika kitu ambacho kilinishangaza au kilivuta attention yangu, kwenye yale maneno yaliyoandikwa yanasema kwamba yani siku usipokuwepo kwenye ile nafasi, let's say labda siku haupo kabisa duniani, yani bosi wako ni atamreplace mtu faster, yani inawezekana akamreplace yani hata bado hujapoa.
Yeah. Yeah. It's true.
Yes, yani kwamba yani you can be replaced, replaced.
Yeah. Replaced. Yeah.
Okay. Kwa hiyo yani kuna ile nguvu ambayo unaipa kazi, ni kweli, But holiday ni kipindi ambacho tunatakiwa pia kupata muda na familia zetu. Anasema kwamba bosi wako atakureplace, lakini familia yako ndio itakuwa na wewe.
Yeah. Yeah, it's true.
Ukipata shida, ukiumwa, bosi wako kuna mahali ataenda na wewe, lakini kuna saa atafika kama haiwezekani, yani recovery yako ni bado, anatafuta tu replacement.
Yeah.
Naona yes, yani hata kwenye sheria za kazi kwamba zinasema kwamba mtu baada ya muda fulani akiwa hajaweza kufanya kazi, anaumwa na nini, unaruhusiwa kufanya nini, kumweka mtu mwingine.
Ni kweli. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo familia yako ndio itabaki na wewe, inakuguza, ndio itabaki na wewe, itaona lile gap lako, kwa sababu hao ndio watu wako wa kwanza. Kwa hiyo holiday hii pia ni vizuri upate muda wa kukaa na familia, kaa na watoto wako, kaa na ndugu zako, kaa na wazazi, ili muendelee kujenga ile mahusiano.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Okay, that's it for now.
Yeah.
Watch out for another, I don't know, something else.
Yes, for more.
All right. Bye bye.
Bye.